Leo katika Milele Breakfast.
Ya Nation headline. Nipe hiyo gazeti ya Nation tafadhali. Gazeti ya Nation headline inasema Ruto under fire over Waititu.
And I'm telling you, I'm not even reducing the fire. Let me add the fire kidogo.
Ongeza moto, moto juu ya moto.
Ruto daktari ndiye deputy president wetu ambaye chochote ambacho anakisema kina uzito kila wakati.
Yes,
As we speak right now, tunazidi kupigana na ufisadi kila kona, kila upande, na wengi hata ungesoma gazeti ya jana ungeona kila mtu mwenye amekuwa ndani ya ufisadi yoyote, akina Ngiritas, akina nani, wote wanafuatwa na sasa kuna debt recovery, kuna ile recovery, asset recovery team,
kweli wanakuja ile asset recovery, asset recovery, wanakuja wanaangalia vitu vyako vote, banki yako account inakuwa frozen, alafu zinauzwa zinarudishwa.
ndio kama kuna huyu county finance officer wa Nairobi County ambaye alikuwa anakula 100,000 kama salary yake, lakini anaishi Karen, anaishi Runda sijui, na pesa ambayo ameipata ni over 3 billion.
Ehe. Ah. Ai.
You can't even add to that. You understand?
Aingia akilini kabisa.
Na wengi wanasema saizi kuwa ufisadi hata ndio ilikuwa devolved kuliko services. Devolution ilipokuja imekuwa devolved na services. Wacha tuanze na kesi ya baba yao. Juzi tu akiwa mbele ya Senate akasomewa vitu ambazo hata yeye mwenyewe akasema hizi hata mimi zimenishtua. Unanipata?
Ile audit queries na ile maswali ambayo yaliletwa pale, yeye mwenyewe hakuelewa.
Audit queries.
Na sio ati pesa ni pesa tayari ambazo zingine zishatumika. Tukizungumzia kuhusu kama State House functions, walikuwa wameallocate 973.9 million Kenyan shillings. So far 902 million ishatumika. Unaona? Ile pesa ya uzeeni ya marais ambao wamejiuzulu tayari 180 million gone.
So you see when things watu walisema sio hakumaanisha peacekeeping in Juba, alimaanisha beekeeping in Juja.
Peacekeeping in Sudan 58 million.
Okay, all said and done, without games or anything. These are queries, my friend.
Yeah.
These are queries that have come. And for the deputy president to come in and say watu wasiulize baba yao vitu za bure, maswali ya bure. First, you are discrediting the Senate, number one. Ile ni Senate. They are questioning what has been presented to them. Sio maswali ya bure.
Okay.
Number two, ni tuhuma za ufisadi. And as we speak, we are fighting corruption. I think the deputy president was out of order in this one. Very much out of order.
You see, eh? At the end of the day, nimekuwa nikipitia hii story na kwanza nitaanza na anajulikana kama baba yao.
Was very much out of very much out of order.
Baba yao anasema hivi na nitamnukuu. "All this you are seeing is because I am Team Tanga Tanga." Anasema hii yote kufukuzwa, kufuatwa hivi ni siasa. And I think when the deputy president was speaking, alikuwa anasema watu waache siasa. Kama ni vitu ambavyo vitajibiwa, kuna vitu ambavyo baba yao atajibu. Na kama ni mambo kama ya peacekeeping, hiyo ni mambo ya serikali kuu, sisi tutajibu. Haikuwa kana kwamba kumtetea, lakini alikuwa anasema let us put politics kando. Kama ni maswali ya mambo ya kaunti ya Kiambu zitazungumziwa, zitajibiwa.
I want to tell you, I want to tell you, I want to tell you, while he was being asked these questions, it was not about Team Tanga Tanga or anything.
Unaona sasa? Ehe.
Watu wamekaa kwa Senate, Senate imeletewa audit report, wanakuuliza vitu ambazo ziko kwa audit report.
Okay.
Team Tanga Tanga inatoka wapi na audit report yenyewe pia umeshika kwa mkono yako? Mpaka Senator Kajwang anamuuliza, "Are we reading the same thing? Can you see?" Yeye pia anajiuliza, ndio. Yeye amekuja na ripoti yake ameshika kwa mkono. Hii report kwani ilikuwa ni ripoti ya Tangatanga ama ripoti ya Kiambu County?
Lakini do you accept kwamba siasa imeingilia kati? Siasa imeingilia kati ama haijaingilia kati?
Hakuna siasa, hakuna siasa.
Nataka tumsikize daktari akizungumza. Na mumsikize kwa makini kwa sababu sometimes pia tunaweza badilisha maneno yake. Msikize akizungumza.
Huyu baba yao asiwekewe msalaba ambayo siyo yake, aulizwe ya Kiambu, ile ya national government, sisi tuulizwe.
All right.
Kwa hivyo wewe baba yao usikuwe na wasiwasi, hiyo ya South Sudan, former president, sisi tutajibu. Wewe pambana na hii ya Kiambu, wewe ujibu hii ya Kiambu hapa.
Actually hajamtetea, ukisikia vizuri hajamtetea, amesema kila mtu abebe mzigo wake. Mzigo wa national government msimwekee Mheshimiwa Waititu tafadhali.
Tukiwa kwa Senate pale, national government, kuna swali yote mtu aliulizwa ya national government?
Surely 58 million for peacekeeping, that is, hiyo ni kazi ya national government.
No, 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 no. Ndio nakuuliza, audit report ile ilikuwa ya Kiambu ama ya national government?
Do you need to be told?
So nijibu tu, ilikuwa okay.
Ilikuwa ya Kiambu.
So Deputy President, you are out of order. Let the Senate do its work na wacha Waititu wajibu kwa nini mambo ya national government iko katika bajeti yake.
Jalango, we ni mtu una akili zako, sio?
Period.
We ni mtu ambaye una akili zako, hebu jiulize swali.
Of course. Of course yes.
Kivipi kwani Waititu ni mpumbavu kivipi aseme bana, you know what, mimi nitalipia peacekeeping? Mpe nafasi pia yeye azungumze. Na hapo ndio Deputy President alikuwa anasema, hakuwa anamtetea, alikuwa anasema tafadhali, kila mtu atajitetea, kila mtu atabeba mzigo wake.
Chris, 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 Chris.
Are we clear?
Deputy President anapoingilia mambo ya Kiambu na kuanza kutetea jinsi hii mambo ni ya national government, yet it is appearing ndani ya budget ya Kiambu, I think it is out of order. Let us not ati tuanze kujidanganya hapa, alafu nani anaanza kujitetea ni kwa sababu yeye yuko timu Tangatanga. Hakuna timu Tangatanga hapo, hakuna siasa ambayo imeingia pale.
Mimi naomba tu Jalango uangalie pande zote. Wewe umekuja na attitude moja.
Senate imekaa pale,
Umekuja hivi na utaangalia hivi. Naomba uangalie pande zote.
Senate imekaa pale inauliza maswali ya Kiambu. Governor amekuja na the same report which hata yeye mwenyewe
Very nice. Well, check it, tuko serious hapa. Anyway, msikilizaji, I don't know if you think Daktari was out of order kuzungumza jana.
I don't know. Na hakuna siasa,
Wewe maoni yako ni yapi? Do you really believe kwamba daktari was out of order? Mi personally mi nahisi ni kana kwamba daktari alikuwa anasema tu kama kuna mzigo ambaye unafaa kumtwika mheshimiwa Waititu, mpe mizigo ya Kiambu County na mizigo ya national government sisi kama serikali kuu tutabeba. Simple. Haikuwa kumtetea, haikuwa chochote. Maoni yangu.
hakuna mtu aliuliza, hakuna katika Senate pale, hakuna mtu yote alimuuliza Governor Waititu kuhusu national government, hata moja. Hakuna hata mtu mmoja alimuuliza swali yote ya national government.